Wasiwasi ilikuja hivyo kwamba ng'ombe zitauzwa, lakini tumejaribu kuposti simu huko ndani na nje, ikaonekana si kweli. Hii serikali ya Magufuli imekuja kwa nia nzuri hapa kazi, na tumeona kazi. Sasa haiwezi kawa kazi inyang'anye mali za watu. Tumesikia mauaji ya wafugaji na wakulima, tumeshuhudia. Sasa tukaona baada ya utambuzi huu, serikali kutambua hili, hayo mauaji hayatatokea tena. Naomba nikushukuru na uongozi mzima, mkuu wa mkoa, kwamba 99% tutakurushia tu kwamba huko Manyara nimechanja na wamehamasika vipi. Mimi naongea Kimasai, ningekuwa na muda ningeongea tu niwaambie bosi kafika, na yeye anaongea, unasikia asema aje huku na sisi.
Wako wengine wanakusikiliza kwenye TV, ongea.
Zungumza, zungumza,
Hii hapa.
Ongea Kimasai kabisa.
zungumza.
Wote nchi nzima inafika. Ongea Kimasai tu.
Inafika.
Inafika nchi nzima hiyo.
Sasa nipigie wa huku.
Ah, ongea kwenye TV, angalia hapo.
Watarusha kwenye TV.
Watarusha kwenye TV.
Okay.
Sikilizeni aongee sasa Kimasai sasa.
Kimasai tu.
Kimasai tu. Tadua ndung'ani elotu tongobang elotu anau rangihu lokijiji lo Meshugi. Adwa ele entoki le Tanzania taa kake nibohora mkoa wa Morogoro. Ninye ngasi le ata to kijiji Meshugi. Enje lo raro.
Sema na wale wa Dodoma kwa Kimasai na wale wa Manyara kwa Kimasai. Kule si una ng'ombe huko kwenye mikoa mingine. Peleka salamu.
Okay. Tadua antoki lolo serira ropakine Arusha, mkoa wa Manyara. Kiata ntoki le siri rangihu ochapa renye lonkihu kake no ngasi lo Magufuli taa ngasi supata tukul me ngasi tolono ngasi le chapa lo lonkihu ntung'ani pooki lo Dodoma olo Kibaya nalotu Pakine nalotu Sunya nalotu Kiteto nalotu nadange nyalo entoki pooki lonkihu nenya taa supata ilo.
Sasa ongea Kiswahili kidogo, anasema wengine waelewe. Tafsiri
Nenda kwenye tafasiri sasa.
nenda kwenye tafsiri.
Mwenyekiti.
Kapa.
Rudia, rudia kwa Kiswahili ulichozungumza.
Mzee Mkapa. Sasa hayo uliyosema tafasiri kwa Kiswahili sasa.
Okay.
Sasa tafsiri alafu sisahau hapa kazi kuna Magufuli.
Mwambie sasa na tafasiri kwa Kiswahili.
Ya. Nianze kwa Kiswahili. Nimesema ndugu zangu wa Masai, wa Laiseri, wa Manyara, wa Sunya, wa Kiteto, wa Kijungu, tuna zoezi hapa Meshugi la chapa ya ng'ombe wa wafugaji. Ninawaomba muitikie wito huu, ng'ombe zipate chapa, hazitapotea, hazitaibwa kwa njia ya ujambazi, zitakamatwa huko Kiteto, huko Manyara kupitia chapa. Kwa hiyo agizo la Magufuli ni nzuri la kulinda mali zenu wafugaji. Hayo inatosha.
Tosha.
Basi.
Haya, katibu.
Barikiwa bwana.
Kasimame pale, kasimame pale pembeni ya mkuu.
Aka tumeshaanza mpaka njia
Maendeleo oye!
Kazi yako nzuri mwenyekiti.
Magufuli oye! Magufuli oye! Serikali ya Magufuli oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni mgeni rasmi, kwanza niseme kwamba viongozi kama wewe na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa nchi walikuwepo zamani na walikuwa wanajua taratibu na sheria, lakini huyu mzee amesema hapa leo, huyu mzee kwamba miaka kadhaa hapa hajaja mkuu wa mkoa. Sasa ni dhahiri kwamba uongozi huu wa Rais Magufuli na aliowateua wanakubali kutekeleza wajibu wao ambao kuwa wanaojua, na wale waliokuweko kule nyuma walikuwa wanajua wajibu wao, walikuwa hawatekelezi. Leo umekuja hapa, wananchi wamefarajika, na hujaanza leo kuja hapa, umekuja mara kwanza tukwenda milimani, unashajihisha maendeleo ya wananchi, hasa wananchi maskini ambao rais anasema kwamba ndio watu aliowapa kipaumbele.
Kwa kweli Mungu akubariki sana. Huu ni mfano wa kuigwa, si kwa mkuu wa mkoa huyu, ni kwa wengine wote na wakuu wa wilaya wote na watendaji wote wa serikali, kwamba nyinyi mnao watu wataalamu ambao ndio wana dhamana ya kutekeleza majukumu haya. Wewe utasema utaondoka, mkuu wa wilaya atasema ataondoka, lakini bado iko kazi kwa watendaji wataalamu waone iko haja ya kupata watu wananchi wetu maendeleo kwa sekta mbalimbali, sekta mbalimbali wapate maendeleo ili serikali yetu azma yake ifikiwe na lengo wananchi wapate maendeleo kamilifu. Lakini ilani yetu tulisema tutafanya haya mambo wananchi wa Mishugi. Tulipokuwa tunaomba kura hapa, rais alipokuwa anaomba kura alisema nitahakikisha wananchi wa ngazi ya chini watapata kipaumbele katika mambo mbalimbali. Leo mzee, mmeona mkuu wa mkoa huyu umesema miaka 20 hajafika, leo amefika. Ni dhahiri kwamba sasa kazi tu. Ni dhahiri kwamba sasa kazi tu. Sasa naomba mimi niwaboreshe tu wataalamu. Mkuu wa mkoa, serikali zaidi wataalamu ndio watakiwa wajue nini serikali inakusudia, kwamba yakishasemwa yaendelee kwa sekta mbalimbali. Kama ni maji, watu wajue maji yanapatikana kwa namna gani. Kama ni elimu, watu wawe karibu, wataalamu wawe karibu, wakafanye kazi. Kila mmoja, bwana mifugo aende kwenye mifugo, bwana kilimo aende kwenye kilimo, mazingira aende kwenye mazingira, afya aende kwenye afya. Wananchi wana shida.